Na Shekhe, labda tuangalie nini hasa vichocheo, maanake tunaona sasa jambo hili limekuwa ni jambo la kawaida mpaka kwenye familia.
Lina
Hapo ulikuwa ukizungumzia pia miongoni mwa hizo tabia au katika hizo aina ya hayo mambo ya liwat ni mtu kumwendea mpaka mke wake katika ndoa.
Ndio.
Nini hasa vichocheo?
Vichocheo kikubwa ni kuiga tabia na mila za watu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sasa hivi katika mitandao masuala hayo yanaonekanwa, yamo katika mitandao. Ukifungua katika mitandao mbalimbali, na kuna mitandao makusudi ya ufuska ambayo inakwenda inatoa bure picha hizo, na humo ndani unaonekanwa ule ambao wataalamu wanaita wenda wazimu wa kimapenzi. Manake masuala ya watu kuingiliana na wanyama, masuala ya wanyama kuingiliwa na binadamu, masuala ya wanadamu kuingiliana kinyume cha maumbile, ni mambo ambayo yanakuja katika mitandao kutokana na hii ambayo inaitwa uhuru wa kufanya nini, uhuru wa kujieleza, uhuru wa mwanadamu uliotengenezwa na Ulaya. Maanake Ulaya kila kitu kenye biashara kwa wao wanaruhusu tu, atakiwe kina madhara, lakini hichi hasa ni chanzo. Mitandao ni chanzo kikubwa sana kinachoharibu manake jamii. Na wataalamu wa Uingereza kwa mfano, Marekani na mahala mwingine wamezungumzia kuhusu suala hili. Kwa mfano katika gazeti la Mira la mwaka 2019 katika mtandao unaitwa www.examiner.com mwaka 2011 uliandika kuhusu habari ya watu kuingiliana na farasi. Ina maana swala hili la watu kuingiliana na wanyama linafanywa na watu, alafu linapigwa video zake, alafu zinatumwa kwa watu, na watu wakisha kuziona zile wanaanza kuhamasika, wanataka kutizama, je, inakuwaje, inatokezeaje? Halafu tena watu wanakuwa wanaiga. Kila pahala ambapo mitandao imekuwa ikiathiri, basi suala la ubakaji, suala la liwati limekuwa likiongezeka, kwa sababu watu wengi sana. Kwa mfano sasa hivi hata hapa Zanzibar ukienda katika mitaa, siku moja nilikuwa kwa Fuoni pale ile pana darsa, ile darsa ina watu 7.
Naam.
Lakini nje pale kuna TV ambayo ina watu 25. TV ya kwanza nilikuwa nimehesabu sasa. TV ya pili ina watu 30, TV ya tatu ina watu kama 40. Wale ni Waislamu, wamo kwenye TV, kazi yao kutizama TV na kutizama michezo ya ujinga ujinga, upuuzi upuuzi. Na ikifika usiku TV nyingine zinabadilika saa, zinaonesha ya mambo ya liwati, zinaonesha mambo mbalimbali. Kwa hivyo hicho ndo chanzo kikubwa, na kutokana na chanzo hicho nchi nyingi duniani ikiwemo China na nchi nyingine zimepiga marufuku mitandao, zimechuja mitandao. Inapofika pale katika ile mitandao mibaya, moja kwa moja inakuwa haifiki.
Naam. Shekhe, kuna mambo mawili ambayo nahitaji kupata ufafanuzi kwa niaba ya mtazamaji.
Ndio.
Binti anaweza kuingia katika ndoa, kalelewa vizuri, ameolewa na bwana, hamjui, wanakuja kujuana katika ndoa, lakini masiku ya kwanza au katika wiki ya kwanza ya harusi, yule bwana akatumia nafasi ile ya mume na nguvu na nafasi ambayo daraja ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akataka kuitumia nafasi ile kumwendea yule binti kinyume na maumbile.
Ndio. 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 Kinyume na maumbile, ndio.
Au pia nimeshai kuona kesi kama hizi pia, mtoto wa kike, mtoto wa kimjini ameolewa kwa amri ya wazazi wake, lakini kabla ya kuolewa alikuwa na michezo hii mibaya ya usagaji.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wazazi wamemshika, olewa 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 olewa, na siku hizo wasichana wengi hawataki kuolewa na wavulana wengi hawataki kuoa. Ni mitihani ambayo ipo kwenye dunia pia kwa sasa. Kwa yule binti baada ya kuolewa, kaolewa tu kwa kulazimishwa na wazazi wake.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuolewa kaingia kwenye ndoa usiku ule ule, anamtaka mume wake amuingilie kinyume cha maumbile.
Kinyume na maumbile.
Tupe mwongozo. Je, hapa atatiiwa mume ama atiiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Suala la kwenda kinyume na maumbile ni suala la haramu moja kwa moja na ni suala la laana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tu zilizokuwa nyingi anasema kwamba msiwaingilie wanawake katika sehemu zao za makalio.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na maulama wengine kwa mfano Fauzani wamekwenda mbali zaidi, wakasema kwamba ikiwa mwanamume ndo kazi yake analazimisha, basi bora ndoa ivunjike moja kwa moja. Kwa hivyo mwanamke asije akakubali suala la mwanamume kumuingilia kinyume na maumbile. Na pale pale ikitokezea kesi, jambo la kufanya ni kwenda kushtaki kwa kadhi na kuitwa, au kuitwa kwa wazee, kwa hatua ya kwanza kwa wazee na kulizungumza, wala sione haya katika suala hilo, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifu wanawake wa Madina kwamba hawaoni haya katika masuala ya dini, wanauliza.
Naam.
Naona na wewe usikae tu mama yake ndo mume wangu, unaendelea tu anakuharibu. Sababu mwanamke yoyote yule ambaye atakuwa anaingiliwa kinyume na maumbile, jambo la mwanzo kwanza anaweza akafa uzazi. Hiyo ndo athari kubwa ya mwanzo inayoweza ikampata, au anaweza asizae moja kwa moja. Naona akichilia mbali madhara mengine ambayo tutayataja, kwa sababu haya masuala ya ubaradhuli sio tu kwamba yana madhara katika dini ya Kiislamu tu, mpaka kwa wanasayansi, wataalamu manake wa Ulaya ambao si Waislamu wamesema dhara yake moja baada ya moja.
Naam. Naam.
Ni sababu tu serikali za Ulaya zinatia zaidi umuhimu katika fedha, ndo zinaachia masuala haya. Kwa hivyo mwanamke katika kesi kama hii aseme na akatae na apeleke kesi kwa kadhi, na kadhi atatizama kama yule mwanamume ndo kawaida yake, ndo tabia yake. Kwa sababu ikitokezea mtu anakwenda kinyume na maumbile kwa aidha kwa mkewe, basi hatoweza tena kutoshelezeka katika sehemu ya kawaida. Hiyo ni moja katika athari yake. Na mwanamume yote anaendewa kinyume na maumbile hatoweza tena, atakuwa yeye si mwanamume, si mwanamume atakuwa wala si mwanamke. Ule ujana dume hatoweza, na mwanamke pia siye. Kwa hivyo atakuwa ameisaliti ile jinsia aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kaumba mwanamume, anamwambia Mungu mimi sitaki ujana dume. Au kaumba mwanamke mtu asema Mungu mimi sitaki ujana jike, naoa. Kwa hivyo ile ni kumkasirisha Mungu, ni kumkufuru Mungu, ni kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na
Sheikh, Mwenyezi Mungu ametuumba kwa hekima kubwa, anatujua kiasi cha kutujua kuliko yoyote.
ndiyo. Ndiyo.
Wanawake siku hizi wanasema wanafanya usagaji kwa sababu wanaume wengi wamekuwa madhaifu, hawajui hisia za mwanamke ziko wapi, wakidai kwamba mwanamke hasa ndiye anajua zilipo hisia za mwanamke mwenzake.
Ndiyo.
Kwa hiyo wenda wanaume hatuzijui, wao wenyewe kwa wenyewe wanajua hisia zao ziko wapi.
Ndiyo.
Sasa wanasema wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa yuko anafanya tendo la ndoa na mume wake akapata maumivu. Haya ndio anawapelekea watafute wanawake wenzao wafanye haya. Je, kuna mlango huo katika dini?
Katika dini hakuna swala hilo, lakini madai hayo wanayozungumza ni ya kweli, lakini suluhisho sio hilo.
Naam. Naam.
Na suluhisho ni kwamba wanaume wanatakiwa wafundishwe kuhusiana na masuala ya ndoa, na nafikiri alhamdulillah ofisi ya Mufti imeanza masuala haya kuwafundisha, sababu wanaume wengi wanakuwa hawajui ile elimu ya ndoa. Lakini vile vile tukija katika upande wao, mwanadamu duniani hakutakiwa atekeleze hisia tu, hisia ziwe na mipaka.
Naam.
Kwa sababu ukisema kwamba mimi bwana si kwanza katika kitu kimoja nikufahamishe kwamba hakuna mtu yoyote atakaweza kutoshelezeka na hisia za matamanio, labda afe. Akimaliza matamanio mara moja yanakuja mengine, sababu ile ni hormones maalum zimo katika mwili zinachochea ile swali. Na ukiwa wewe unapenda matamanio yako yawe yatoshelezwe upande huu uliokuwa kinyume na ule wa maumbile, utakuwa hivyo hivyo tu maisha yako. Hutoweza hata siku moja kurudi katika ule utaratibu. Kwa hivyo hakuna udhuru wowote ule ambao unakubalika wa kwenda kinyume na maumbile. Hakuna udhuru. Ikiwa mwanamume kumwendea mwanamume mwenziwe, au ikiwa mwanamume kumwendea mkewe kinyume na maumbile, au ikiwa mwanamke kumwendea mwanamke. Kwanza hiyo suala la mwanamke kumwendea mwanamke, wataalamu wameshathibitisha kwamba hakuna mapenzi hapo wala hakuna kutoshelezeka, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo mwanamke anapokwenda kwa mwanamke mwenziwe kunakuwa hakuna kutoshelezeka, inakuwa yeye kila siku ana kiu ya matamanio, na mwanamume anapomwendea mwanamume mwenzake hatoshelezeki.
Kwa sababu mwanamke anapokwenda kwa mwanamume anapokwenda kwa mwanamke katika ndoa, kuna hormones maalum wanachochea yale matamanio, alafu kuna hormones wanakuja makusudi kumaliza yale matamanio, unapata kuridhika. Lakini mwanamume anapokwenda kwa mwanamume mwenziwe haridhiki, akimaliza anataka kwenda wengine. Na ndio maana hawa wanaofanya liwati, wanaoingilia wanaume, baadaye sasa wanageuka, kwa sababu matamanio yanakuwa makubwa zaidi kuliko yale umbwa. Wanageuka, wanaingilia watoto wadogo, wanaweza kuingilia ng'ombe, wanaweza kuingilia punda, farasi, alimradi manake wanakuwa na ule wazimu unaoitwa wa kimapenzi, wazimu wa kimapenzi ambao mtu anakuwa anaweza kwenda njiani akamkuta mtoto mdogo pale pale, akatizama huku na huku hakuna kitu, akamkamata akambaka. Na mtu yote mbakaji lazima yemeingia katika wazimu wa kimapenzi. Hawezi mtu kufikia stage ya mtoto mchanga wa miaka 2, 3, 4, 5 kwenda kumkamata pale akatosheleza matamanio yake, isipokuwa akili zake sasa zimeshaondoka. Sasa itizamwe huku nyuma, kuna kitu gani kinamfanya akili yake iondoke?
Yeah. Na Sheikh, inawezekana zile tupu mbili zisikutane yani, lakini kuna mambo ambayo unayafanya ambao tunasikia pia watu wenye hulka hizi wamekuwa wakiyafanya pia, hawajafanya kile kitendo cha kaumu Lut, lakini mwanamme anaenda anashika utupu wa mwanamume mwenzake, au anatumia mdomo wake, au mwanamke kwa mwanamke, au isiwe mambo kama haya.
Ndiyo. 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 Haya yote ni haramu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema la takrabu zina, lakini anasema la takrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana.
Vipi? Naam. Naam. Mabatan.
Masuala yote hayo ya kimatamanio basi usiyakaribie. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema usiyakaribie? Kwa sababu nguvu za kijana dume na kijana jike ni nguvu kubwa mno, ambazo ukizichezea tu basi utajikuta moja kwa moja umenanihili. Wataalamu waliweza kuchukua zile hormones alafu wakazitizama zile nguvu zake, wakaweza kuzitoa alafu wakatizama, basi walisema kwamba ikiwa kama zingekuwa ziko kwenye glasi moja na glasi ya pili homoni ya kike na kiume, basi zingekuwa na nguvu ya mpaka kuvunja manake ile glasi kwa pamoja. Ndio maana yule mwanamume manake anapokuwa na matamanio, wakati mwingine manake ile akili inakuwa haipo. Kwa hivyo nguvu za matamanio ziko kubwa sana kiasi ambacho lazima mtu awe na dini. Na kuna mambo manne makubwa au matano ambayo yanamsababisha mtu kudhibiti matamanio yake ya nafsi.
Naam.
Jambo la mwanzo, kuwa mtu Muislamu, kumwogopa Mungu. Ndio maana Ulaya maana nyingi, kwa mfano Marekani, Uingereza au Faransa, kuna mamilioni kwa mamilioni ya watu mabaradhuli, wengi kwa sababu hawamjui Mwenyezi Mungu.
Naam.
Jambo la pili kubwa ni kuswali, lakini kwa mazingatio. Ile kama unasujudu, maka unamwambia Mungu, mimi heshima ya mwisho nakupa hii, subhanallah, unamsujudia. Basi huwezi kufanya kitendo kama hicho.
Naam.
Alafu jambo jingine vile vile ni kutoa sadaka. Kutoa
Lakini Sheikh, una maana gani? Wakati mwingine wanaonekana watu wana elimu kubwa, wanaswali, wana wasfu mkubwa, lakini wanafanya mambo haya, hawamjui Mungu.
na wanaswali wanafanya mambo yao. Sasa kuna tofauti baina ya watu ambao wanafanya ibada na watu ambao wananufaika na ile ibada.
Naam.
Kuswali kila mtu anaingia, anawezekana Allahu Akbar, lakini kujua nini maana ya ile swala, hili ni jambo ambalo watu wengi wanaweza kumkuta shekhe manake, sababu wewe ukisha kumsujudia Mungu ina maana heshima ya mwisho Mungu umempa.
Naam. Asante.
Na kuna swala nyingine nyingi za watu wanafutiwa tu madhambi kwamba hawakuswali, lakini hawanufaiki. Kwa hivyo swala ambayo mtu inamnufaisha ndio itamsaidia kiasi hicho.
Naam.
Lakini jambo jingine ni kutoa sadaka, sababu mara nyingi binadamu anapenda kwamba kitu awe nacho.
Naam.
Sasa wewe ili kuipinga ile nafsi basi utoe. Jengine ni kusimama usiku, ili jambo ambalo watu wengi siku hizi tumelikosa.
Naam. Naam.
Kusimama usiku manake ile nafsi inataka kulala, na wewe unapoilazimisha hivi kwamba iamke usiku, nguvu ya kuweza kuidhibiti. Na jambo jingine ni saumu. Saumu imewekwa maksudi, na kama mtu anajiona matamanio yake yako makubwa zaidi yanamshinda, basi aanze kufunga siku moja, afungue siku moja, afunge siku moja, afungue siku moja. Atajihisi baada ya mwezi mmoja ameshakuwa ameshapoa.
Asante. Ukubwa wa dhambi hii ya Qaumu Lut kwa kweli, kama tulivyomsikia Sheikh Musa hapa akiweza kuichambua na hukumu ya Kiislamu, basi anapopatikana mtu akifanya vitendo viovu hivi, basi auawe yule anayefanya na anayefanyiwa.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mkimkuta mtu anamwingilia mnyama basi auawe huyo anayemwingilia mnyama na mnyama auawe.
Ndio.
Subhanallah. Sasa pamoja na makemeo haya makubwa, lakini tunaona vitu hivi siku hadi siku vinashamiri katika jamii. Shekhe hapa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia basi tuwatoe katika majumba.
Ndio. Ndio.
Tujalie familia kuna mtu wa aina hii, kwenye nyumba kuna mtu wa aina hii. Wanafamilia hasa baba na mama wanatakiwa wachukue juhudi gani kwa mtu mwenye tabia kama hizi?
Ndio. Haya.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.